Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are so good wherever you are. Thank you so much guys for tuning into my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much, nawapenda sana tena zaidi. And if you know that this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing. If you know that you are a returning subscriber, feel much welcome na unapendwa sana. And so guys, let me tell Njagi and Charles, they have a very good agenda, they have a very good plan, but who to trust in that plan? Sababu, guys, I listened to the talk of Njagi and Charles when they were discussing on how to help to the kids wenye wanakuwa so much kidnapped in Kenya and this issue of human trafficking. Na najua sababu yao kukuwa waki come up na kitu kama hiyo ni sababu wamekipitia, wameona. Mtu kama Njagi ameweza kuona hii mambo wakati ameanza kufanya kazi na Senior Dave, ndio akakuja kujua ni kweli watoto wanakidnapiwa, ni kweli there is a lot of human trafficking, viungo za mwili zinauzwa, vitu kama hizo. And Charles alikuwa mmoja, he is one of the victims, sababu watoto wake walikuwa wameuzwa na akasaidiwa na Senior Dave. And so yeah, si kitu mbaya, lakini who to trust? Hakuna mtu wa kutrust in this government that we have. Sababu guys, what I know is wale watu wengi ambao wanafanya about human trafficking, wale ambao wanakidnap watoto, wanafanya kazi na wakubwa wenye wako kwa government. Mm. Ukienda kuangalia ma KDF wengi, police officers wengi wanafanya hiyo kazi. Mm. Like now the case that they are following about Grace ama hii yenye wanafuata ya Senior Dave, huyo ni KDF ambaye alituma watu waweze kukidnap Grace, whereas mpaka saa hii hatujajua the reason ama wapi ambapo Grace ako saa hii na ni nini alifanyiwa. Mm. Na after that ilikuwa mambo na mtoto wake ambaye alikuwa amemchukua na akamuuza. So you see, hii mambo iko kwa government. Mm. So guys, yes, tunaweza pata watu kama hawa wawili ambao wanaweza fanya kazi kama hiyo, na wenye wataenda kuwekwa kwa hiyo mipaka yenye wanasema wakuwe ni maafisi. Yule mtu atapatana na ile gari ambayo imebeba watoto inaenda kuvukisha watoto kupeleka Uganda, kupeleka kwenye wanapeleka, lakini because the government of Kenya, they like bribes so much, wanapenda kupewa hongo. Yule mtu atapewa tu 5000 na aachilie yule mtoto apite. You see, so ni wachache sana ambao wanaweza shikiliana na watu kama hawa na waweze kusaidia kwa jambo kama hilo. Ni mzuri sana, hatukatai, lakini hakuna watu wa kutrust in this government. In fact guys, for me I can trust these guys of loyalty test more than trusting government. At least hawa watu wa loyalty test tunajua wanaweza saidia, wanaweza okoa watoto na tumeona wakiokoa. Cause guys, when I look at somebody like Senior Dave, tunajua ameokoa watoto. Tukienda kwa mtu kama True K, tunajua ameokoa watoto. Guys, tukienda kwa jamaa mwenye anaitwa Ndangulo, Ndangulo tunajua anaokoa watoto. So guys, mimi nikiangalia naona I can trust the people of loyalty test to help the kids more than trusting the government of Kenya. Sababu government of Kenya wenye wamekalia hizo maofisi, wenye wamekalia hizo viti ni mafisi na wao ndio wako kwa hizo black market. Mm. Tukiangalia tunaona kama ni kwa makanisa, kuna mapasta wenye wako pale in the name of pastor, lakini kumbe kazi yao ni those black market. Na wale pasta wakienda kufuatiliwa wako na wakubwa kwa government. Kwa nini wako na wakubwa? Sababu kuuza hizo viungo za mwili iko na pesa. So wanaenda pale wanachotewa kitu kidogo na wanakubaliana na hiyo kitu. And then you are telling us that tunaweza trust those people. Sioni. Sababu guys, for now tuko na watu, tuko na police officers ama ma DCI very few wenye tunaweza trustia hii kazi. Na tukatai au watu wakati wataenda kugawanyishwa kwa hizo boundaries zenye wanasema, kwa tuseme ina boundary ya kuvuka kutoka wapi kuingia wapi, vitu kama hizo. Already for now we know Njagi, we know Charles, we know DCI Frederick. What if DCI Frederick and Njagi and these ones, they be left in Kenya, then wenye watatumwa kwa hizo boundaries Ukutane wale ni mafisi. Hmm? So government, me guys, according to me, trusting government with this issue, it's not for me it's not that easy. But these people of loyalty test, they are doing amazing job. They are doing amazing, amazing. So tunaona wameokoa watoto wengi sana. Look at Guzi Namuel. Guzi Namuel pia anaokoa watoto wengi sana. Look at Dolo. Dolo mwenyewe alikuwa wa kufanya hiyo kazi, lakini after alichange tunaona Dolo pia akiokoa watoto. So what I can pray is, acha Mungu aokoe watu wengi na akuje na watu wengi wenye wataweza kuingia katika hii mambo ya loyalty test na wataweza kuokoa watoto. Kenya mahali tumefika, uokoaji wa watoto ni watu wa loyalty test na hawa watume wenye naona wakinini. Although sijawahi elewa hawa mitume wanafanya kazi yao kiaji, but naona wanaokoa watoto pia. So government, it is out of these guys. Ai, government hapana. Government wao ndio wanatumalizia watoto. Government ndio wanafanya yale mambo yenye ni maovu in the name of a police officer, in the name of I don't know what, vitu kama hizo. So ni tuombe Mungu aweze kutenga kundi lake, watu kama akina Senior Dave, hiyo kundi wa loyalty test waweze kuokoa watoto. Kama ni hao mitume, wakuje mitume wengi waweze kuokoa watoto, sababu yo people are suffering because of the kids. Kids are getting lost, kids are being kidnapped, watu wanauawa. Unakuta ni leo, kesho mmekosana na mtu, maidi yake inamwambia let me kill, hii ni pesa. Hmm? Anakuua in the name of tumekosana kidogo, in the name of nilimpata akicheat. Eh? Amekuua, lakini that was not the big problem. The big problem is that anatafuta pesa, anataka viungo hizo za mwili. So siku hizi na government sio wote wanaingililia, ama sioni hata yule mtu akishikwa akiingia pale anafungiwa, anaenda tu anapeana kitu kidogo anatoka. Huyo mtu ametoka kufanya nini? So guys, hii mambo acha tutrustie tu our loyalty test guys, na tunajua tukipata wengi kama hao, turudi tupate DCIs kama hawa at least 10 in Kenya wataweza kusaidia, lakini hii mambo kupeleka kwa government, mtapeleka mwende mjadiliane, lakini kumbe mmoja wenu ako katikati anafanya hiyo kazi, ukute hiyo ni kitu yenye haitatiliwa maanani. So for me guys, trusting government about this, it no goes on. It no goes on. So acha tuendelee kutrust our loyalty test guys, sababu they are doing marvelous, they are doing amazing, they are doing amazing, amazing guys. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel, na wapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.